Kwingineko tunaarifiwa kwamba baraza la wahubiri katika eneo la Kuria limekashifu namna ambavyo ukeketaji wa mtoto wa kike unavyoendelezwa kiholela wakati wa msimu huu wa likizo. Wakizungumza katika eneo la Kehancha, wahubiri hao walieleza kwamba wahusika wakuu wanaoshabikia tohara ya mtoto wa kike wanaendelea kuvunja sheria waziwazi kinyume na matarajio ya kukomesha uovu huo kufikia mwaka 2032. Wahubiri hao wamenyoshea kidole cha lawama kwa maafisa wa usalama kwa uzembe ambao umesababisha kuenea kwa ukeketaji katika maeneo mengi ya Kuria.
Vijana wetu hao ukiangalia huko nje wana mapanga, huko nje wana silaha za aina yoyote zile ambazo ni hatari sana kwa maisha ya watu. Wanapasulia watu magari. Ukiangalia pia hata signpost, hata zile ambazo ni za bumps njiani unapata kwamba zimekatokatwa na mapanga. Sasa hii tena si mila na desturi.
Inatushangaza ya kwamba baadhi ya wale watu ambao wanalipwa pesa na mashirika ndio hao hao wanarudi tena kuja kutairisha eti kwa sababu wanahitaji hela kwa ajili ya hao watoto ambao wanatairishwa. Kwa hivyo sisi kama kanisa la Kuria hatujapenda kabisa. Kipindi cha miaka iliyopita tulikuwa na watu ambao walisaidiana sana na makanisa kusaidia kukomesha na kuzuia, lakini kipindi hiki sasa tumekuta ya kwamba hatujapata msaada mkubwa hasa kutoka kwa national government.
Hata wale mabinti ambao wamekubali kukataa tohara wamekimbia katika nyumba ya Mungu, wengine wamekimbia mahali wanaweza kusaidiwa. Wanataka waende kuwatoa huko kwa nguvu, eti kwa sababu wanafata mila. Hakuna mila ya kulazimisha mtu akeketwe. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo 17, wanaume ndio waliotahiriwa, hakuna mwanamke alitahiriwa.